Walichoona kaona akina Yohana walikatwa vichwa ni kwa sababu ya kutaka kuleta utu duniani. Huyu mwingine kanyang'anya mke wa mwenzake, mfalme kanyang'anya mke wa mdogo wake. Yohana akasema siwezi kutunza mimi heshima yangu, lazima nilete utu, huyu nimsaidie ili nafsi yake iinuke. Huyu mbona analia huyu aliyenyang'anywa mke huyu, mbona anajutia huyu aliyenyang'anywa mke huyu? Hebu ngoja na mimi nisimame kwenye nafasi yangu ili kuleta utu duniani. Kasema, kamwambia mfalme kwamba hujafanya kitu kizuri. Basi unakuta mfalme kakata kichwa Yohana. Utu utatusaidia sana kufika ambako tunataka kwenda mbinguni huko tunakokusema. Utatupeleka huko tunakokwenda. Yaani utakuwa kujitakasa ujitakasavyo hapa. Usipokuwa na utu hauendi ngo. Soma Wakolosai. Unajua unaweza kusema mimi ni mwombaji, nafunga. Nafunga sana, ni mimi saba kavu. Mimi nafunga. Sijui mimi nakesha, nikianza kuomba hapa, nikipiga magoti hapa masaa 6, siinuki, naomba tu. Unaomba, hayo maombi yamekupelekea kufanya nini? Kolosai 3 anzia mstari wa anzia 5 tu. Kolosai 3 anzia mstari wa 5.
Wakolosai 3 na ule mstari wa 5 anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi:
Ndio. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Ndio. Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya. Ina maana mtu wa Mungu, ukiwa na vitu hivi vyote huna utu bado. Vitu vyote vikiwa vimekukalia, utu hauna. Kwa sababu utu unajali maisha ya mtu ama maisha yako binafsi unajali. Huwezi ukasema mimi nakula vyovyote vile, mimi hakuna kichafu kwa mtu mwovu. Unachukua mavi unaanza kula. Hapo bado huna utu. Na ndio maana serikali ukijinyonga wewe mwenyewe, ukitaka kujinyonga wakakuokoa, unafungwa wewe mwenyewe. Kumbe mpaka wewe mwenyewe unatakiwa ujiletee utu wewe mwenyewe. Kwa ukianzia kwako, baadaye unakuja kwa mtu mwingine. Anasema kwamba vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, tamaa mbaya, uchafu. Sio uchafu wa rohoni, uchafu. Kwa sababu vingine hivi ni uchafu wa rohoni, yani uasherati unani ni uchafu. Lakini hapo imeandikwa pia uchafu. Tamaa mbaya na kutamani.
Tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani ndiyo ibada ya sanamu.
Mawazo mabaya. Huwezi kawa na mtu ikiwa una mawazo mabaya juu ya mtu mwingine. Huwezi ukasema mimi nitamwona Mungu ama mimi ni mtakatifu ikiwa hauna wazo jema juu ya mtu mwingine. Na ndio maana nasema mjumuisho mambo yote sisi tunapokwenda tunakwenda kutokea kwenye utu. Yaani vyovyote vile. Nilikuwa najiuliza mbona baba anakazana na utu na utu, na anataka kuleta usawa. Nataka kufanya sasa nataka kuleta usawa kivipi tena? Mbona nayaponza maisha yake? Kwa nini? Kwa nini asitulie tu? Mbona yuko vizuri? Mbona sisi tuko vizuri tunaabudu hapa, tukishaabudu tuko wazima. Anaanza kuchokoza chokoza ya nini haya? Kumbe mtu wa Mungu ukishasaidika, ukishakuwa na utu, lazima ule utu kupelekee ukamsaidia hata mtu mwingine. Haijalishi utapita kwenye hatari gani, haijalishi utapita wapi pabaya kiasi gani, haijalishi. Lazima tu na wewe uende hapo hapo ili ukaweze kumnyofua yule mtu. Anasema vifisheni vitu vilivyo ndani yenu: tamaa, mawazo mabaya. Mawazo mabaya na tamaa mbaya. Fikra mbaya, mawazo mabaya na tamaa mbaya. Hapa kwenye tamaa ndo shida hapa, yani shida kubwa. Mawazo ni ngome. Mawazo, tamaa mbaya. Mawazo, tamaa. Hapa vitu viwili vimekamata dunia. Mawazo, kwa sababu kwenye kuwaza huko ndo kunakoenda kutokeza vitu vibaya. Ukishaweza kulinda hapa kwenye mawazo, utakapoenda kutokea ni kwema. Kwa sababu wanasema njia mbele yako umewekewa njia ngapi? Uzima, alafu nakwambia chagua. Uwaze vizuri ama uwaze vibaya.
Watu wa Mungu, kumbe hakunaga kuzidiwa kuwaza vibaya. Kumbe hakunaga kuzidiwa. Alimada mtu tutaendelea vizuri, ukawa mwaminifu sana kumcha Bwana kwenye ibada hizi. Unachagua, inafika mahali unachagua, nimtumikie nani? Niende kwa Mungu Baali ama niende kwa Mungu yupi? Unasimama katikati, niwaze vizuri ama niwaze vibaya? Anayetoa ushirikiano wa wewe kuwaza vibaya ni wewe. Anayefanya matokeo yawe mabaya ni wewe. Kwa hiyo wewe uko katikati, ni wewe uchague, nifikiri vizuri leo ama nifikiri vibaya. Na ukitaka kufikiri vizuri, kuna vyanzo vyake vya wewe kwenda kufikiri vizuri. Utakapotaka kufikiri vizuri, labda leo nimeamka, Mungu nisaidie na yale mambo ambayo tumejengewa asubuhi kwamba lazima tuombe dakika 10. Ukitaka kufikiri vizuri, ukishaamka unaanza kutaja mambo ambayo yanakusumbua siku zote. Wakati mwingi ni wazo gani gumu ambalo linakusumbua mchana kutwa? Unaanza kusema Mungu nisaidie hiki kwa leo niishi vizuri. Kwa hiki niishi vizuri. Na ukiamka tembea nacho kutoka asubuhi ile ulioamka, kwa sababu ndio lengo la kuomba. Lengo la kuomba sio Mungu utusaidie Baba, tulinde kazini kwetu, makazini kwetu. Kwa sababu ndio tunachoombea sana, tulinde makazini kwetu. Na huku kufanya kitu huku, tulinde makazini kwetu. Kwa cha kwanza kabisa dakika 10 hizo uchanganye usingizi, tulinde makazini kwetu. Nikawa na bidii huko kazini nakokwenda, nikawa na bidii. Umeacha kujua kabisa kwamba lengo la wewe kufanya ya kwamba ufanye kazi ni kuleta utu ni yako. Kwa sababu vile utakapofanya kazi, ataiga mtu mwingine ambaye alikuwa mbaya, ataanza kufanya kazi. Naye umesaidia kuleta utu duniani. Tayari umemwachisha mtu mwingine wizi. Tayari umeshamjengea tabia nzuri. Sasa unakuta ukiamka asubuhi, cha kwanza ni katika shughuli zetu tutangulie Bwana. Tunavyoomba maombi mabaya yasiyo na sababu hata za kuomba. Mungu tutangulie katika kazi zetu, tunavyoenda tukaombe, tukafanye sawa sawa. Na kama jana uliuza vizuri, leo tutakoma. Ni mwana wa kujichochea, Bwana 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 Bwana, nikiwakuta wateja hawa nikawauzia vizuri. Sasa unakuta kabisa tunatoka kwenye lengo ambalo tulikuwa nalo. Sababu lengo lilikuwa, alisema baba jana kwamba, alisema kwamba sisi kuleta utu duniani, yani au wewe kuwa mtu mzito, fedha hazichangii. Yaani fedha hazimo za wewe kukufanya uwe mtu mzito. Akasema kwamba kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyafanye. Ni mambo gani haya, mtu wa Mungu? Nikwambie, ukisoma ile kuanzia mwanzo ile, ukisoma ni Mungu anaumba, anaumba, anaumba kwa lengo, kwa makusudi kabisa. Adamu alipomuumba, alimuumba kwa makusudi kabisa. Lakini wazo baya Adamu aliruhusu. Alipoliruhusu, kwanza aliruhusu Eva. Eva alipoliruhusu akampelekea ndugu yake. Bwana, unaonaje hili wazo tuanze kulikalculate liwaze vizuri. Kweli. Hapana, lakini mimi Mungu amenikataza. Hapana bwana, ni wazo jema tu. Lina manufaa, liko vizuri. Lakini hapana wewe baba, Mungu amenikataza kabisa. Amesema nisifanye haya. Jambo jema, kumbe unipendi. Unafanya hivi kumbe unipendi. Huyu hapana, akasema simpendi. Ngoja nianze kusema. Nipe nile, nakupenda sana hivi. Pale ndipo aliporuhusu mlango wa kwanza kuwaza vibaya. Mambo mabaya yote pale ndipo alipofungua mlango. Alipofungua mlango ndio akaanza kuwaza naye, angalia, kumbe wanyama, akapoteza ule utu wake wote aliokuwa nao. Sasa baadaye Mungu aliwaza akasema, nitarudishaje hawa watu sasa kwenye asili yao ya mwanzo ile ya kuwa mwanadamu? Kwa sababu alikuwa na utu kabisa, alikuwa Mungu kamili. Nafanyaje ili kumrejesha? Akaanza kuleta watu kadha wa kadha. Analeta hawa, anakuta bado akili zao ziko mbali. Alipo, yaani nasema Mungu ni wa ajabu na ni wa rehema siku zote. Ni wa rehema siku zote. Huwezi wewe ukakiumba kitu alafu kinakusumbua.
Ndio.
Mtu wa Mungu, utengeneze meza afu iwe mguu mmoja mfupi. Uone hiyo kero yake. Tengeneza meza, tena umetengeneza labda siku tatu umekesha. Umeitengeneza vizuri tu. Alafu ukatoa jiko lako la gesi pale. Umetoa ile jiko la gesi, kila unaposonga ugali lazima sufuria idondoke chini, sababu mguu mmoja mfupi. Kila unaposonga ugali kuna sufuria chini. Kila unaposonga chini. Utakachokifanya ni nini? Hata uwekeshee jiwe, unakuwa unachukua jiwe uwekeshee pale, unachukua kimbao, kila unaposonga chini. Hatua utakayochukua ni kubomoa kile kimeza na kwenda kuchonga kingine kwa Fred.
Kabisa. Na lengo lake anataka tuwe na utu ama Mungu kamili.
Amen.
Lakini